Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda nizungumzie ugonjwa unaitwa majipu. Nafikiri wengi yamewahi kututokea majipu. Unajiuliza jipu kwa nini linatokea? Sababu gani zinasababisha jipu? Majipu mara nyingi huwa yanatokea kwa sababu ya mchafuko wa damu. Ni magonjwa au ni tatizo linalotupata kwa sababu ya mchafuko wa damu tu, hilo hapo. Ziko njia nyingi au sababu nyingi zinazopelekea mchafuko wa damu, lakini leo sitazizungumzia hizo sababu zinazopelekea mchafuko wa damu. Napenda nikupe njia rahisi ya kuweza kusafisha hiyo tatizo la mchafuko wa damu na jinsi gani unaweza ukajitibia hili jipu. Kabla sijasema njia za kusafisha damu, acha nikwambie sasa, umeshaona jipu hapa, unataka litoke mara moja, yaani linakusumbua, unaona limeshaonyesha kimdomo hivi, lakini linauma kweli kweli, unatamani ulikamue hata muda huo, lakini haliwezekani. Sasa unachotakiwa kufanya, chukua sabuni. Hizi sabuni ambazo tumezoea tu kuwa nazo nyumbani za vipande, halafu pakaza kwenye ule mdomo, ile sehemu ambayo jipu lipo, pakaza vizuri kabisa ule muda wa kulala. Kesho asubuhi utakapoamka, lile jipu huwa linakuwa limeiva kabisa, utalikamua. Bas, ni rahisi hivyo. Kuna mwingine unasubiri jipu siku 3 hadi 4 ndio likomae, lakini ukipaka sabuni hizi za vipande tunazotumia majumbani, ukipaka jioni, yani umeona ile dalili ya jipu labda leo mchana, jioni wakati wa kulala pakaza sabuni vizuri, lile povu likoe vizuri, lile sehemu ambayo iko na jipu. Kesho asubuhi utakapoamka lile jipu limeiva, utalikamua kutoa ule usaha. Lakini sasa kwa sababu nimeshakwambia ishu ya majipu ni ugonjwa unaosababishwa na mchafuko wa damu, unapaswa kutumia zile njia za kusafisha damu. Nimekuwa nikisema mara nyingi sana kwa njia za kusafisha damu ziko mbili rahisi hapo nyumbani. Njia ya kwanza ni kutumia juice ya karoti. Tengeneza juisi yako ya karoti, kunywa kikombe kimoja au glasi moja kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Fanya zoezi hili kwa muda wa siku 10 mpaka 15. Lakini vile vile mwingine unaweza kukuta karoti nyumbani ni ngumu kuzipata au maeneo ulipo kutengeneza juice haiwezekani. Basi chukua majani ya mwarobaini, chemsha majani ya mwarobaini, alafu tumia yale maji yake mililita 50. Mililita 50 inamaanisha hapa ni kama robo kikombe cha chai, kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7 mpaka 10. Ukifanya hili zoezi huwezi kuona jipu hata siku moja limekupata tena. Kwa hiyo umepatwa na jipu, usianze kunywa kwanza, litibie lile jipu kwa kupaka hiyo sabuni kama nimekuelekeza, likamue. Ukishakamua sasa ndio unakuja kuanza kutumia hiyo dawa ya kusafisha mfumo wako wa damu. Utaona mambo yametulia kabisa.
Inawezekana sasa umefurahi kufahamu hii njia na unatamani kufahamu njia mbalimbali rahisi za kujitibia maradhi mbalimbali hapo nyumbani. Nimekuandalia kitabu. Kitabu hiki ni soft copy na unaweza ukakipokea kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, nikiwa na maana unaweza kupokea kupitia WhatsApp au kwenye email. Ikiwa unatamani kukipata hiki kitabu, gharama yake ni shilingi 5,000 tu. Wasiliana na mimi kwa 0676 298 270, 0676 298 270. Na unaweza ukalipia hiyo shilingi 5,000 kwenye hiyo namba moja kwa moja. Hiyo namba imesajiliwa kama Topten Herbs. Utakapolipia nitumie message WhatsApp kwa nimeshalipia, na mimi straight nitakutumia hicho kitabu hapo nyumbani. Naamini ukiwa na hicho kitabu ni kama vile uko na dokta nyumbani kwako. Utafurahi, mambo mengi sana unaweza kuyasort bila kutumia gharama kubwa ambazo tumekuwa tukitumia sasa kwenye afya zetu. Na ikiwa una maswali, una maoni, una jambo lingine tofauti unatamani kujifunza kutoka kwangu, usisite. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hiyo hiyo au kaniwekea maoni hapo kwenye comment section. Nitapita, nitasoma na nitakujibu kwa kadri ambavyo Mungu atakuwa amenijalia. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.